E bana, vita ndio kwanza ni mpya kabisa, yani do hapa namzungumzia Paula pamoja na Fayvanny, moja kati ya jambo ambalo mashabiki wengi pia of course tulikuwa tunaamini sasa hivi mambo yamekwisha, kila kitu kimekaa sawa, lakini bwana da, jana tumeenjoy sana nafikiri kupitia Instagram zetu huko kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea ni majibizano kati ya wanawake wawili ambao wamewahi pia kutoka na mwanaume mmoja, na kwa taarifa pia ambazo tuko nazo sasa hivi, wengi tumejuzwa kwamba eti mtoto wa Kinyakyusa Rayvanny bana ni kama amerudisha hivi mapenzi kwa beautiful baby wa kuitwa Fayvanny. Sasa kilichofanyika ni kile ambacho alikifanya mrembo Paula kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo kuna video ambayo alirekodi na kushare na sisi. Humo ndani kuna maneno mengi ambayo mimi nitakujuza pia hapa hapa kupitia Hot Chamber. Kitu gani ambacho alikuwa akizungumzia, lakini kubwa zaidi alikuwa anaelezea pia vile ambavyo ni kama tu ngoma ya mtu mzima Meja Kunta mle ndani, anasema anakupenda wewe pamoja na huyo bebi wako, yani mchepuko huyu ameamua kupendwa yeye pamoja na huyo mume wako. Sijui nimeeleweka pia kwenye hili, nafikiri kuna namna nimesound kama siko poa pia vitu vya kawaida hivyo kiubinadamu binadamu. Sasa bwana hongera nyingi pia zikufikia wewe ambaye umekuwa karibu na Hot Chamber mara nyingi na umekuwa na enjoy pia haya mazuri kutokea kwetu hapa mjengoni kwa kila time ambayo tunakuwa tunakufikishia habari zetu, na umekuwa wa kwanza pia kuzipata kwa sababu moja tu, umesubscribe Chama la Wana na unaendelea pia kuenjoy ile kinoma noma. Sasa wakati huu ambao Rayvanny anaonekana ni jamaa ambaye kuwa busy na mitikasi zake na nini, lakini pia kwa muda ambao umepita, wengi tulikuwa tunaamini kwamba Paula bwana ame move on na vitu kazi zile pale, lakini pia kwa zile story ambazo zilikuwepo hapa katikati kwamba mrembo Paula bwana yeye na Jux la kwao ni moja, so tukaamini pia kwamba story za Chui sasa hivi kuzisikia itakuwa ndo basi tena. Lakini vita kati ya Paula pamoja na Fayma imekuwa kali, ukiachana na vita zao ambazo zimefanyika hapo nyuma, kwa sababu tuliona kulikuwa kuna vita za maduka, sijui naikumbuka pia hii. Baada ya mtu kufungua duka mwingine kafungua duka, ukivaa gauni hili mimi navaa gauni lile. Hizi mambo hazina mwisho bwana. Sasa kijembe ambacho kilipigwa pia na Paula, ambapo humo ndani ni kama alikuwa anamaanisha kwamba hana mpango wa kumwacha mwanaume huyu ambaye yuko naye licha ya yeye kuwa na familia yake. Unaelewa, mtu anaposema familia ni mtu ambaye angalau basi wana mtoto hata mmoja, na hii ndio kitu ambayo ukisikiliza vizuri kupitia Instagram ya Beautiful Baby anaitwa Paula, kuna hizo story, kuna hizo mambo anazizungumza humo ndani kwamba namna ambavyo anamwaminia huyu jamaa licha ya yeye kuwa na watoto na mke na nini. Asa tukachukulia poa tu baada ya yeye kuzungumza hivyo. Ajabu ni kwamba baada ya muda kidogo Fayvanny amekuja kujibu kwa video nyingine tofauti ambayo akizungumza humo ndani kwamba anawashangaga wanawake ambao hawaogopi wanaume za watu. Anasema hivi, hamtuogopi sisi wake zenu, wake zao. Na ni nyimbo pia, ni aina fulani ya kama kijinyimbo alikuwa akikizungumzia humo ndani. So anamjibu pia kwamba hivi no, yani kwa nini hamtuogopagi sisi? Sijui nimeeleweka pia vizuri kwenye hili. So ni moja pia kati ya jambo ambalo limenifanya nijiulize pia maswali ya hapa na pale. Lakini hapo ndipo Juma Lokole pia akaweza kushare na sisi kupitia Instagram yake akisema kwamba eti da, nimekuja kugundua hii vita ni mbichi, ni mbichi tena. Yani hii vita ndio kwanza kumekucha. Sasa amefanya hivyo Fayvanny akimuuliza Paula, lakini pia nikijaribu kucheki maoni ya wadau hapa, kuna baadhi ya watu wanasema eti bana wewe usitutishe sisi hatuogopagi siku hizi eti mke wa mtu, mke wa nani. Sema niwakumbushe tu pia siku hizi bwana kuna kitu watu wanapigana vichomi sana hawa ambao wanatoka na wake za watu. Inabidi pia muwe na roho ngumu fulani hivi kama mmeamua kufanya hivyo. Hata akiwatokea kuwatokea, inabidi muwe na uzito fulani hivi wa kuvumilia matatizo. Sijui na sound poa kwenye hili. Kama nimezingua pia unaweza ukashare na mimi sasa hivi na ukaniambia pia ujumbe wako. Sijui vita ya Fayvanny pamoja na Paula itamalizika lini kwa hivi ambavyo wanaendelea kuishi, japo sio poa kiukweli, sio poa ukijaribu kufuatilia maisha ambayo wameamua kuyaishi wawili hawa. Kwanza ni wanawake warembo, pili wanajua pia kutafuta pesa kwa vile ambavyo tunawaona. So why was move on, wakaendelea na maisha yao. Mtoto akinyakyusa mwenye unyakyusa mwingi.
Yeye anaitwa Chui, sijui kawafanyaje bwana. Asa kuna shida gani sasa hii mimi nikisign out kutokea mjengoni na baadaye tena tukameet pamoja tukaendelea kupiga story nyingine. Kazini wako mimi naitwa Samba, baadaye nitarudi pia nitakuwa na story kibao mimi na wewe tuweze kuzungumza. Ama vipi vipi bwana? Nafikiri imekaa poa.